Yes, mwanamichezo mwenzetu karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tunapokutana hapa tukiwa tumekamata kipaza tunakiwasha kweli kweli. Tuko na mchambuzi wa mpira wa miguu Nasri Khalfan, tunakwenda kuzungumza naye mengi ambayo yanatarajiwa kutazama weekend hii. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kucheza mchezo wao wa pili katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao na Jwaneng, nani atakwenda kuibuka mbabe? Kumbukwe Jwaneng wao wameshapata matokeo katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca bao 1-0. Wekundu wa Msimbazi Simba mchezo wao wa kwanza wamelazimishwa sare na ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tutarajie mchezo wa aina gani kwa kutazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nataka pia tufahamu kutoka kwake, je, mchezo huu Simba wanatakiwa waendeje ili waweze kupata matokeo? Watanzania wengi tuko nyuma yao, tunatarajia furaha kutoka kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari za wakati huu bro?
Salama, alhamdulillah. Vipi nawe?
Mimi namshukuru Mungu. Nasri, mimi nataka utuambie bwana, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye huu mchezo. Kwanza ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambayo tutarajie kwa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni mchezo muhimu sana kwao, wanazihitaji alama tatu kweli kweli kama wana nia ya dhati kuelekea hatua ya robo fainali kwenye hii michuano ya Champions League. Tayari wameshadondosha alama mbili nyumbani, kwa hiyo hata kama watashinda michezo miwili iliyobaki ya nyumbani, maanake wanakuwa na alama saba ambazo ni ngumu sana kuweza kutosha kwenda hatua ya robo fainali, maanake wana ulazima wa kuvuna alama nyingi sana wakiwa ugenini kadri ambavyo inawezekana. Na inawezekana licha kwamba Jwaneng wametoka kushinda Morocco kule dhidi ya Wydad, lakini kwa haraka haraka tu ukiliangalia group la Simba, kuna Wydad kwenda Morocco na kuvuna alama tatu kule ni ngumu sana. Yupo ASEC pia, ambapo mara ya mwisho Simba kukabiliana na ASEC ugenini, kumbukumbu haikuwa nzuri, waliruhusu goli 3-0. Lakini dhidi ya Jwaneng mara ya mwisho Simba anakutana na Jwaneng walipata matokeo mazuri mechi iliyochezwa Botswana, nafikiri walishinda 2-0. Kwa hiyo wanaweza wakaangalia akaona labda sehemu ambayo tunaweza tukavuna alama tatu tukiwa ardhi ya ugenini inawezekana ikawa ni dhidi ya Jwaneng. Sio rahisi kwa ajili Jwaneng pia saizi wana morali kwamba mechi ya kwanza wamepata alama tatu, alafu anaweza kawa anaona tukifanikiwa kukusanya pia tatu za nyumbani hapa dhidi ya Simba kuna hatua nzuri ambayo tunaweza tukawa tunaendelea kuipiga, lakini hakuna matokeo mengine ambayo yanaweza yakaleta faraja ama yakawapa Simba mahesabu mazuri kama kwenda kuvuna alama tatu wakiwa ugenini dhidi ya Jwaneng.
Ndio, kwa jinsi ambavyo sasa tukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimekuwa kikipata pressure sana kwenye michezo yake, hasa kwa upande wa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Ile pia haiwezi kuathiri kikosi labda kutofanya vizuri kwenye mashindano haya.
Sidhani kama athari inaleta, kwa ajili mchezaji yoyote anapenda kuona anapata ile backup ya shabiki yake, anampa nguvu ile ya moja kwa moja, lakini saa nyingine ni ujumbe kwa wachezaji wenyewe, mbali tukiacha masuala ya uongozi na nini, kwa wachezaji wenyewe wanaweza kawa naona namna pekee ambayo tunaweza tukawarudisha hawa mashabiki kwenye kuisupport club yao ni kwa kuvuna alama tatu tu, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo kama hivi mashabiki ambavyo wanaonekana kama wameigwaya timu yao, wachezaji wanaona ni kitu ambacho kinawaumiza, basi waende uwanjani na wakafanye vizuri. Wakifanya vizuri, wale mashabiki watarudi tu na kuendelea kuwa support.
Mwalimu Benchika ametambulishwa rasmi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba leo hii, na nadhani atakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kucheza na Jwaneng kule Botswana. Nadhani mwalimu huyu kwa muda ambao anatambulishwa na muda wa mchezo zinaweza zikatumika mbinu zake ama kiufundi zitatumika mbinu za Mwalimu Kadena pamoja na Suleiman Matola ambao wao walikuwa na kikosi kwa muda mrefu hivi kidogo.
Da, ise ni ngumu sana. Wamezungumza issue ya mbinu. Kusema ukweli, mi naamini juzi hapa Che Malone aliongea kauli ambazo zenye ku make sense sana kwenye kikosi cha Simba. Huwezi ukaona mbinu, huwezi kuona setup ya timu ikiwa inaeleweka uwanjani kama wachezaji wako hawapo fit. Sasa ukiona mchezaji mwenyewe anazungumza kwamba kikosi chetu kina matatizo ya fitness, wachezaji tunaonekana hatupo fit sana, na akasema kwamba kitu ambacho kinapelekea shughuli ya ushambuliaji iwe ya timu nzima, lakini ya uzuiaji iwe ni ya ulinzi peke yake, na akasema kwamba ikishafikia stage hiyo huwezi kuona tena mbinu za mwalimu, huwezi kuona tena setup ya timu, ni ngumu sana kuweza kuona hivyo vitu.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kitu cha kwanza sio mbinu na sio setup ya timu. Kitu cha kwanza ni wachezaji kukomaa uwanjani. Sawa, fitness level inawezekana ikawa haipo vile, lakini walau wachezaji wenyewe waanze kuwa na ule utashi wa kupambana na wachezaji wa timu pinzani. Kama kuna mpira wa kugombania, wagombanie kweli kweli, panapohitajika kukimbia wakimbie kweli kweli. Lakini kama atakuwa anaingia kwenye mchezo, mwalimu hata awape mbinu gani, lakini ukifika uwanjani kama unakutana na mpinzani anakupa shoulder kidogo unaenda chini, hakuna mbinu ambayo itaonekana hapo, hakuna setup ambayo utaiona hapo. Tuliona kipindi cha pili dhidi ya ASEC hapa. Wachezaji wa ASEC wakiamua kweli kufika kwenye miili ya wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba walikuwa wanaenda chini kirahisi sana. Hadi ikafikia mahala ikaonekana Simba ni kama wamekubali kuupoteza ule mchezo. Ikabaki ni jukumu tu la ASEC wenyewe ni ngapi ambazo wanaweza kuziweka kwenye lango la Simba. Bahati nzuri ufanisi wao kwenye lango la Simba haukuwa vizuri, wakafunga tu ile goli moja. Lakini kwa hiyo kwangu mimi kikubwa ni wachezaji kukomaa uwanjani, kuamua kupambana. Alafu hayo masuala ya kimbinu tutaanza kuyadiscuss baada ya kuona wachezaji wapo tayari kupambana uwanjani.
Nasri, sasa kwa mazungumzo yako, jinsi ambavyo umezungumza kiufundi zaidi, umetoa pia mtazamo wa mchezo wa ASEC na wekundu wa Msimbazi Simba, Nasri, na tumeusikia na tumekuelewa vizuri sana kwenye huu mchezo. Sasa nadhani kwa jinsi ambavyo kikitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna asilimia ngapi kwa wanasimba kupata matokeo na asilimia ngapi pia za wenyeji Jwaneng kupata matokeo, na kwa nini labda tutazigawa kwa hizo asilimia ambazo wewe unaziona baada ya kutazama vikosi vyote viwili?
Kwangu naamini ni mchezo ambao labda tofauti yake tu ni 5% ambayo inaweza ikaenda kwa mtu yoyote, lakini ni mchezo ambao unaweza hata ukaupa 50-50 kwa experience ambayo wamekuwa nayo Simba kwenye michuano hii. Simba of course ngome yao ni kwa Mkapa pale, ndio maana amekuwa hata na hiyo slogan kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwenye viwanja vya ugenini pia Simba kwenye group stage kuna muda ambao huwa anafanikiwa kuvuna hizi alama tatu. Nakumbuka kuna kipindi kile dhidi ya Vita alienda akampiga Vita Kongo kule, walishapataga matokeo mazuri. Nafikiri hapa katikati Jwaneng wenyewe hao washawahi kupigwa na Simba wakiwa kwao huko. Kwa hiyo Simba wanaweza wakafanya hicho kitu, lakini je, wachezaji watakuwa tayari na huu mchezo, watakuwa tayari kupambana? Yaani mimi hilo ndo shaka yangu pekee. Sina shaka na quality ambayo waliokuwa nayo wachezaji wa Simba. Mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wengi sana wenye vipaji, na ndio maana kwenye ile mechi nafikiri dhidi ya Power Dynamos magoli mawili aliyafunga Simba, aliyafunga Chama kwenye ardhi ya Zambia. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja tu ule wa kustep up na kufanya kitu fulani wanaye, lakini collectively as the team wanaweza kweli kupambana yani hicho tu, kama wachezaji wataamua kweli kupambana na kuwa wagumu kweli, yani wataamua ile kuingia kijeshi, Simba wanaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Jwaneng.
Yes, umepata pia kusikia maneno mazuri kutoka kwake Nasri Khalfan. Amepata kueleza jinsi ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanavyotakiwa kuingia katika mchezo huo, nini hasa wafanye ili waweze kupata matokeo ya kurejesha matumaini kwa Watanzania na Waafrika Mashariki na Kati ambao macho yao, akili zetu pia na nguvu zetu kwa klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Simba wapo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa ilikutana na ASEC Mimosas, alilazimishwa sare ya bao 1-1. Tusubiri kuona mbele ya Jwaneng, je, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kupata matokeo ya aina gani? Dakika 90 zitakuja na majibu katika mchezo huo.